Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Ubungo tumemuuliza kona nini, tumeuliza mkatishaji ya tiketi ofisini. Tukauliza, je, jamani njia imefaa? Akasema njia mbadala ya Handeni. Kauliza mbona njia ya Handeni jana kwenye taarifa habari ambayo hilo daraja limekatika? Akasema hakuna, ndio magari njia yanayopita. Kaambia sawa, tukatisha, tukakatisha. Lakini hatima yake tumefika hapa inatuambia sisi tushazuiliwa, magari hayaendi. Na kama magari hayaendi, sisi tuna watoto mpaka sasa hivi kuanzia saa 4 tuliofika hapa hatuoni msaada wote, sio wa serikali wala dereva kusema labda mpaka sasa hivi kuna lolote lile litakalowasaidia, hakuna. Wao ndio kwanza wametutelekeza, huyo dereva na konda wake wamekimbia. Je, serikali itatusaidia vipi kwa hili jambo? Na angali kama walikuwa wanalijua tangia juzi, kwa nini wasingefunga njia?
Kwa jina mimi naitwa Tumaini William, ni dereva wa basi la kampuni ya Saibaba. Ninafanya ruti zangu kutoka Dar es Salaam kuelekea Uganda nchini Kampala. Sasa kwa kweli ni mtendaji wa kazi mpaka naona aibu. Nimebidi nibadilishe mpaka uniform. Kila abiria ananiangalia kwa huruma. Kuna wengine wana watoto wadogo, wengine wa mama. Kwa kweli nimebidi mpaka nibadilishe uniform kwa sababu niwaombe kwanza, nimeomba radhi na kutokana na hali yenyewe ya barabarani. Hii ni kazi ya Mungu kweli. Ni kazi ya Mungu, hawezi zuia mvua kutokunyesha au mafuriko kutokuja. Lakini ila kitu ambacho tunadhani serikali yetu, kwa nini mafuriko kuanzia jana watu wamelala hapa? Kwa nini kuanzia kule Ubungo wasizuie magari hamna kutoka? Kushindia unakuja kwa abiria hapa unakuja kumtesa hapa polini.
Sisi tuliingia hapa mida kama saa 4 usiku hivi. Tuliingia na tukazuiliwa huku juu kwa sababu tuliambiwa ni barabara imeharibika, kwa hiyo hatukuweza kuvuka. Tumekaa, tumevumilia, tumesubiri yani mpaka ni muda huu ndio gari yetu yani imeweza kuvuka, ni kwa sababu ni ya chini Alphard yani, kwa hiyo tumesubiri subiri yani kidogo kwanza, tunashukuru Mungu yani tumevuka.
Niseme kama serikali, hatua ambayo tumeshaichukua mpaka sasa hivi, tulitoa kibali kwa wenye mabasi ambao wanatokea Dar es Salaam sasa waweze kutumia barabara ya Dodoma, Dodoma Manyara kwa wale wanakwenda Arusha na Kilimanjaro. Hii wenzetu wa LATRA, SUMATRA wale zamani walikuwa wanaitwa, tayari kibali tumeshakitoa. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba kuwa na taarifa hizo. Na nyinyi waandishi, kwa sababu mko hapa, tuendelee kuwapa taarifa kwamba mpaka hali itakavyokuwa imetengemaa kabisa, tutawapa taarifa kwamba sasa hali ni nzuri. Kwa sasa hivi tunachokifanya hapa ni kufanya uokoaji ili watu hawa wamekaa siku mbili wengine hapa waweze kwenda kwenye shughuli zao, kwa sababu mji wetu wa Korogwe umelemewa. Saa nyingine huduma za kiutu zinaweza zikashindikana kwa sababu watu ni wengi sana. Kwa hiyo ndio maana mimi niko hapa na wataalamu wangu wako hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo ilikuwa imeziba kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi sasa watu wanapita. Lakini wale ambao wana haraka na majukumu ya lazima ni wasihi tu wapitie barabara yetu ya Dodoma ambayo ni barabara nzuri, Manyara wauje waweze kwenda Arusha na Kilimanjaro.
Nachoweza kusema sisi wakala wa barabara tuko tayari. Sisi tunasubiri, mvua ilikuwa ni kubwa, kwa tulikuwa tunasubiri maji yapungue. Yakipungua maji, tumejipanga kwa barabara ambazo zimekatika, kwa mfano Korogwe Handeni, tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kama Mheshimiwa Waziri alivyoongea, na tuweze kurudisha mawasiliano. Tatizo kubwa ni maji, kwa sababu hii mvua kwa kweli haijawahi kutokea, ni historical, unaona. Kwa hiyo tuko tayari, tutafanya kazi usiku na mchana kurudisha mawasiliano.